Hivi karibuni Jaguar, msanii wa nchini Kenya ambaye vile vile ana cheo kikubwa sana katika serikali ya Kenya, akiwa ni Chief Administrative Secretary wa Wizara ya Masuala ya Vijana, Sanaa pamoja na Michezo, CAS ndio cheo chake kikubwa sana, ni kama vile katibu wakuu wa wizara huko Tanzania. Sasa alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kuna listi ilitoka inayoonyesha kwamba miongoni mwa wasanii matajiri hapa East Africa ni pamoja na Akothee na Harmonize, alafu wamemzidi yeye katika hiyo orodha. Sasa akawaambia waandishi wa habari kwamba kama Akothee na Harmonize wamemzidi pesa, basi ataacha muziki kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye ana pesa zaidi. Akasema kwamba hizo list huwa zinaandaliwa kwa kuangalia mtu ana magari gani, si Range Rover na nini, wakati in real sense yeye kwa pesa ambazo anazo so far akina Akothee na Harmonize ni watoto wadogo kabisa. So Akothee kashamjibu, kafunguka, amefunguka mengi sana, hajapenda kuona Jaguar alichokisema. Sasa ni zamu ya Harmonize vile vile, ambaye kupitia post yake mwenyewe Jaguar aliyoweka Jumapili, ambapo ameandika accompanied our president, deputy president and other leaders to condole with the family and friends of the late Mukami Kimathi, wife of freedom fighter Dedan Kimathi Njambini. Funeral service held in Nyandarua County. Watch my new video Unthinkable featuring Lava Lava on YouTube. Picha hapa yupo anasalimiana na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine waliohudhuria mazishi hayo ya mke wa mpigania uhuru huyu wa Kenya, Dedan Kimathi. Sasa kwenye comment hapa Harmonize akacomment akisema, "That why you said you got money over me, LOL," akaweka emoji ya kucheka. "I have already denied your title from our former President Magufuli. If I was at your age, I would have retired from music. Love you bro, keep bank on it." Akaweka emoji hizo tena. "I love you big bro, keep on cashing out, keep banking on it 100%." So alichomaanisha basically tu hapa ni kwamba ndio maana ulisema kwamba una hela kunizidi, eh? Akacheka. Alafu akasema nilikataa hicho cheo ulichonacho wewe kutoka kwa Rais Magufuli. So anachomaanisha ni kwamba hayati Magufuli katika uongozi wake alitaka kumteua Harmonize katika cheo kama hiki cha Jaguar ambacho ni cha CAS. I don't know amemaanisha nini Harmonize, kwa sababu sikumbuki kitu kama hicho zaidi, labda kama ilikuwa ni privately, lakini nachokumbuka tu ni kwamba katika hotuba mojawapo hayati Magufuli alisema kwamba kama alipendekeza hivi kwamba Harmonize akagombee ubunge huko kwao Tandahimba, something like that, lakini sidhani kama kuna tukio la wazi ambalo liliwahi kutokea la kwamba rais amteue Harmonize katika cheo fulani fulani. Amesema hivyo kwamba alikikataa yeye, na akasema kama angekuwa katika umri huu alionao sasa hivi Jaguar, basi angekuwa ameshaachana na muziki, amestaafu muziki kwa sababu muziki umeshamwaga, yani ameshakuwa kijeba kwenye muziki, ni mzee. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema kwamba anafanya muziki na amemshirikisha Lava Lava sasa hivi na ameipromote hapa, anamuona kama vile mziki sio kitu ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi. So hiki ni kitu ambacho Harmonize amemaanisha katika hii hapa comment. Lakini kama ambavyo umeona ameandika kwa kuweka emoji za kucheka, kwa maana kwamba sio kwamba amemind sana, bali amemjibu tu kwa kumtania vile vile. Lakini kwa upande wa Akothee, Akothee alifunguka barua ndefu sana kumchana Jaguar kwa kitendo chake cha kusema yani Akothee na Harmonize wakimzidi pesa basi bora astaafu mziki.